Yaani uamini ile swali nilokuwa nakwambia. Baba kashaanza kupokea zile pesa za yule mwanaume.
Shoga yangu, mimi nina wazo.
Wazo gani hilo shoga yangu?
Shoga yangu, mimi nina wazo utoroke.
Nitoroke wakati sina ndugu wowote, sina pa kwenda ndugu wangu.
Pole mama Omboza. Nimekuja na mwalimu mwenzangu hapa. Tuje tukupe pole.
Sawa.
Tulikaa na mtoto akatuelezea wakati mgumu anaopitia kwamba babake amemtafutia mchumba na anahitaji binti aolewe.
Ni kweli kabisa.
Ila sasa mama, hili swala sisi tumeamua kuliongezea nguvu. Huyu binti si hatuhitaji aolewe. Cha kwanza kabisa bado ni mtoto.
Ni kweli.
Cha pili tunamhitaji. Sawa. Na isitoshe mimi kwenye masomo yangu huwa anafanya vizuri. Vipi wewe kwako mwalimu?
Kusema ukweli yule mtoto ana nidhamu. Kuhusu masomo anaendelea vizuri kabisa.
Sawa.
Yaani ni mtu ambaye ni muhimu kwetu. Si tupo tayari tuungane na wewe, mtoto asiolewe.
Mimi nashukuru sana. Kama Omboza kaja kuambia huko, nashukuru sana.
Hivi hata tuseme mtoto labda babake anahitaji mtoto asisome. Sasa hivi nchi yetu inaongozwa na rais wa kike.
Ni kweli kabisa.
Yeah. Kwa mfano wazazi wake wasingempambania kuanzia huko chini mpaka anakuja kufikia umri ule anakuja kuwa rais. Ingewezekana vipi kama wangempotezea malengo yake tangu akiwa mdogo? Lakini wamepambana naye mpaka anafikia umri ule pale anakuja anatuongoza. Sisi wote tunaongozwa na yule mama.
Ni kweli.
Hivi utajisikiaje faraja labda baada ya miaka mingapi? Tuweke tu 10 au mingapi huko, mwana anakuja kuwa rais wa nchi.
Inakuwa inapendeza.
Inapendeza sana.
Sawa mama. Tunaomba tukuache. Hivi kwanza yupo mume wako huko ndani?
Hamna, katoka.
Ametoka eh? Sawa, sisi tutamfuatilizia. Tunaomba tukuache, tutakuja siku nyingine.
Basi haina shida, mimi naombeni sana ushirikiano wenu.
Basi Tuseme asante.
haya mama.
Sawa.
Si ngoja tuende.
Sawa, tuko pamoja.
Basi haina shida.
Haya, karibuni sana.
Haya.
Haya.
Mzazi, nimekuita.
Naam, mwalimu, naam.
Witio wangu ni juu ya hili swala la kumtaka kumuozesha mwanao Omboza. Omboza yule bado mtoto. Na isitoshe bado anaendelea na masomo. Kama unavyoona leo nchi yetu ya Tanzania inaongozwa na rais ambaye ni wa kike. Kwa nini huyu mtoto kama mzazi unataka umpe majukumu wakati bado mdogo?
Unajua nini mwalimu? Mimi bwana, labda nikwambie kitu mwalimu ambacho ulikuwa ukifahamu. Sijajua hizo taarifa mwalimu ulizipata wapi? Kama ulikuja nyumbani mpata taarifa hizo, aliyekupa taarifa alikuwa na ushahidi gani? Unajua mwalimu, kuna watu wengine wanakaa kwa ajili ya kugombanisha familia za watu. Wanachokoa chokoa watu. Mimi mwalimu sijakaa hata siku moja kumwambia mwanangu Omboza olewa. Kwa nini mwalimu sijui umuhimu wa mtu wa kike katika swala zima la masomo? Mimi najitambua mwalimu, mimi sio sina akili. Mimi na akili zangu timamu. Siwezi kujitokeza tu kwa hali kabisa mtokea mtu wa kike anatakiwa apate elimu.
Unajua mwalimu, duniani hapa kuna watu wengine wamekaa kwa ajili ya manufaa yao yao, lakini sio manufaa ya watu wengine. Wanataka kuniharibia mimi na familia yangu. Washaona mimi pengine mimi kilimo changu ninachokifanya napata mavuno mengi, sasa nataka kuangalia jinsi gani ya kuweza kunichokoa, ndio wanataka kuingia uombe ombea. Wanataka kuniharibia mimi sifa yangu. Kama habari hizo mwalimu ulizipata, habari za uongo.
Mzazi, kama taarifa hizi nilizozipokea kama ni za uongo, basi ziendelee kuwa hivyo hivyo, na kama ni za ukweli, mzazi, sheria itafuata mkondo wake.
Ndiyo mwalimu. Mwalimu, nikwambie kitu, isifike huko kwamba sheria itafuta mkondo wake. Ili jambo halina ukweli wote mwalimu. Unajua mwalimu, nikwambie kitu mwalimu. Sisi tunasema kwamba sisi ambao tunafahamu elimu ni nini, basi ni lazima tuwasomeshe watoto. Sawa mwalimu? Kwa mwalimu nikutoe hofu. Hakuna jambo lolote la ukweli katika swala hilo. Haya yote ni propaganda tu mwalimu, za kutaka kuharibiana CV za wazazi.
Sawa.
Sawa mwalimu? Uelewa mwalimu eh?
Nishakuelewa.
Yaani ondoa shaka bwana.
Nimekuelewa.
Msikae vikao na walimu mkasema babake Homboza si anataka kumwezesha mtoto. Hapana. Viongozi wangapi sasa hivi wa kike bwana mwalimu? Alafu wanaendesha nchi vizuri.
Wapo wengi sana.
Wanaendesha vijiji vizuri.
Ni kweli.
Sawa mwalimu? Kwa naomba nikutoe hofu mwalimu.
Basi haina shida.
Sawa mwalimu?
Haya haya.
Basi sawa mwalimu. Naomba nikutakie jioni njema.
Basi haya. Basi haina shida, na mimi nikuache niendelee na kazi zangu nyingine.
Naam mwalimu. Basi sawa, mimi naomba nikutakie upumzike mema.
Basi haina shida.
Haya mwalimu, asante sana.
Haya.
Haya ba.
Naam.
Vipi ndugu yangu?
Safi kabisa. Habari yako?
Salama. Bana ndugu yangu, nilikuwa nakuja kwako. Kuna kitu nataka nikuelekeze ndugu yangu. Unajua wewe ni mwenyekiti katika kijiji hiki, lakini mambo ambayo unayafanya sio kabisa, ni tofauti. Subiri, najua unataka kuongea. Ndugu yangu, kuna vitu unavikosea. Umeona? Yaani wewe ni mwenyekiti lakini unajihusisha na mambo ya rushwa.
Hebu subiri kwanza ndugu yangu. Najua bwana, waga mimi nasikiaga tu kwa watu kwamba ni mchawi ndugu. Leo naweza nikaamini. Wewe ni kitu kipi ambacho umekisikia? Mimi ndugu yako nakula rushwa. Inapaswa ufunguke na uniambie mimi nijue, kuliko kuzunguka hivi. Unaniacha njia panda ndugu yangu. Na wewe unajua bwana, wewe ni ndugu yangu bwana. Mimi bwana sipendi sana kugombana na ndugu. Unapokuja hapa kuniambia swala la rushwa, rushwa ni mbaya, mimi naijua rushwa. Rushwa haipendezi. Sasa wewe leo hii unafika hapa unaniambia rushwa. Haya, hebu funguka. Ni nani aliyekwambia mambo ya rushwa?
Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa nataka nikuonye wewe. Wewe ni ndugu yangu mimi, na ukipotea wewe, mimi ndio nitateseka, sio wewe. Umeona? Wewe unajua kabisa kuna mzee anataka kumuozesha mtoto ambaye ni mwanafunzi, na wewe unamuunga mkono. Hivi ni sawa hiyo? Wewe hujui kwamba serikali imekataza kitu kama hicho?
Yaani wewe ndugu yangu wewe. Kitu kingine sasa ndo nikwambie sasa. Na nakufungukia sasa kama hujui kwa taarifa yako. Kitu kingine lazima uulize. Niulize mimi ndugu yako ndo nafahamu. Sio nakuja tu na kuanza kukurupuka kwa kwanza kunipa mimi maneno ambayo hayaeleweki. Mimi ndugu yangu sijala rushwa. Na afu kingine, huyo mtu aliyekwambia hilo swala na kuomba uwe naye makini. Umesikia baba? Sitaki ugomvi na wewe. Mimi wewe ndugu yangu na sili rushwa. Na hilo jambo la uongo. Tena achana na mimi.
Sawa, mimi naachana na wewe. Kitakacho kupata usije ukanifuata, sawa?
Eh bwana dua la mwewe alimpate kuku. Toka kwenda huko.
Utajua mwenyewe. Pumbavu wewe.
Nyarumo wewe.
Wewe vipi bwana? Wewe mimi nakwambia nakupa ushauri vizuri, unakuja unaita mambo yako bwana. Utajua mwenyewe na mambo yako.
Baba, taarifa zako tunazipata.
Wewe mtoto umetumwa?
Sijatuma ila utafia jela.
Hivi kitoto vipi hicho kitoto?
Sikelewi hichi kitoto kinamaanisha nini hichi kitoto? Kwa kimetumwa hichi shenzi kabisa.